Turejee kwenye stori za mitandaoni kuhusu ninyi Mafia. Mara nyingi mna bahati mbaya, si bahati nzuri, mnapotangaza jambo lenu tarehe hiyo inadondokea na jambo la watu wengine, including tarehe hii pia tarehe 26 kuna fight. Watu wa mitandaoni, wadau wa ngumi, wanawashauri kwa ubora wa Mafia na kile wamekuwa kikifanya wangesogeza mbele tarehe. Kuna mwingine akawapangia hadi tarehe akasema kwa nini wasingepeka tarehe 2 ya mwezi wa 8? Kwa nini wote wang'ang'anie tarehe 1? Kwenu mnachukuaje? Lakini pia mnapokea hayo maoni, watu labda wanawatafuta wadau ngumi kukuelezeni hicho?
Kwa nini sisi tu tusogeze mbele? Kwa nini sisi? Kwa nini siwe wao? Mfano kirafiki tu, kama watu wanakumbuka vizuri, tarehe 24 mwezi wa 5, knockout ya mama msimu wa 4 pale Posta Kijitonyama, tulitangaza hii fight. Toka mwezi wa 5 tarehe 24 tulitangaza hii fight. Nikafanya interview kabla ya fight ile na kituo kimoja cha TV na Alex Ngereza, nikaulizwa hilo swali, nikawaambia Mafia Boxing Promotion msimu wa 5 unakwenda kufanyika mwezi wa 7. Watu wapitie katika ile account waangalie ya TV3, nimezungumza tarehe hiyo na mwezi huu. Tanga sikukuu ya Idi tulifanya, tulionyesha, tuliandaa ngumi pale, tukatangaza tena. Nafikiri ni uvivu wa watu kuto kufuatilia mambo unaopelekea sometimes kuja kutushambulia sisi kwa maneno kama hayo. Wangekuwa ni watu ambao wenye kufuatilia taarifa, sidhani kwamba wangekuwa na maneno mengi kama hayo. Kwa hiyo sisi tulianza toka tarehe 24 mwezi wa 5 kuitangaza hii fight. Mara ya tatu tumeitangaza kwenye interview mbalimbali before ya pambano. Mimi binafsi nilitangaza, nilikuwa na Alex Ngereza. Lakini Tanga vile vile tuliandaa pambano siku ya Idi ya mfungo 3, tulitangaza hii fight. Sasa sijajua tunaandamwa sana sisi kwa sababu gani. Watu wajaribu kutoa uvivu wa kuto kufuatilia taarifa. Fuatilieni mambo, then baada ya hapo njooni na ushauri, tutakusikilizeni vizuri, lakini msikurupuke tu na maneno ambayo labda hamyafahamu, taarifa hamzijui, mkataka labda kutuzungumza vibaya. Hapana, hapana. Sisi nafikiri mambo yetu tunafanya kwa utaratibu mzuri. Mfano kama leo unaniuliza hapa, nakwambia tena tuna fight mwezi wa 8, tuna fight mwezi wa 9. Sikiliza kwanza. Tuna fight mwezi wa 8, tuna fight mwezi wa 9, tuna fight mwezi wa 10, tuna fight mwezi wa 12. Tarehe utakuja kuisikia as soon as possible. Kwa sababu sisi kila tukiandaa pambano leo mfano, tunaandaa maana lijalo hapo hapo taarifa inatoka. Kwa hiyo watu pia wawe tayari mwezi wa 8 mwishoni, mwezi wa 8 mwishoni. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuandaa pambano lake, angalie vizuri tarehe zake. Au anaweza akaja akatuuliza, bwana mmeandaa tarehe ngapi? Tutakwambieni sisi tumeandaa tarehe kadhaa na nyinyi mfanye tarehe kadhaa. Kwa hiyo mwezi wa 8 mwishoni tuna pambano, mwezi wa 9 tuna pambano, wa 11 na wa 12 tuna pambano.
Lakini promoter mkongwe pia Mzee Kimbau amezungumza akasema nyinyi ni ndugu zake na anaweza pia akawashauri kama promoter anahisi kibiashara, lakini kiafya ya mchezo wa ngumi kama haijakaa vizuri. Kwenye football tumezoea ni Yanga anaweza akacheza saa 10, Simba akacheza saa 10, Kagera akacheza saa 10. Sasa kwenye ngumi kidogo imekuwa kama ni ugeni. Mnataka kuaminisha watu kwamba tunaweza hata siku moja tukawa na fight 4 5 ndani ya tarehe moja?
Unajua mimi naheshimu maneno yake Mzee Kimbau, naheshimu. Hatuwezi kuyabeza maneno wala hatuwezi tukamjibu vibaya. Lakini tu wakati mwingine inapaswa aelewe kwamba inawezekana ukatoa ushauri upande huu, lakini pia ingelikuwa ni bora zaidi kama pia angeshauri na upande wa pili vile vile, kwa sababu kwa taarifa ambayo nimekuambia sasa hivi, sisi toka tarehe 24 mwezi wa 5 tulitangaza hii fight mara ya tatu. Sasa sijajua ni kwa nini tarehe zimeingiliana, sitaki kujua ni kwa sababu gani, lakini wakati mwingine ni jambo jema vile vile kuona kwamba kunaibuka promotion nyingine kama hizi ambazo zinaandaa ngumi, kwa sababu mabondia ni wengi sana brother. Hatuwezi sisi kuwapa nafasi mabondia wote wa nchi hii ya Tanzania. Mabondia ni wengi sana. Kwa hiyo kuwepo na mtu mwingine ambaye amejitolea kuwapa nafasi mabondia wetu hawa, unaona tayari lile wimbi la mabondia kutopata nafasi linapungua. Kwa sisi tukichukua hawa kadhaa na yule akachukua wale kadhaa akawapa nafasi kama hizi, ni jambo jema zaidi. Cha msingi tu ni kuwa na mawasiliano mazuri, ndio kitu cha msingi zaidi, kuwa na mawasiliano mazuri kwamba kabla hujaandaa tunafanyaje, Kuna mzangu kaandaa tarehe ngapi anafanya, okay, acha mimi nifanye tarehe kadhaa. Mawasiliano tu yalikosekana, lakini kama kungalikuwa na mawasiliano mazuri, sidhani kama kungalikuwa na mwingiliano kama huu mpaka leo tarehe zikagongana. Kwa hiyo sisi tarehe yetu tulitaja toka tarehe 24 mwezi wa 5 kwamba tutafanya tarehe 26 mwezi wa 7, mara ya tatu tulitangaza. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwa na mawasiliano mazuri tu kati ya
Lakini watu wengi wanaamini Mafia mna hekima, ndio maana mnashauriwa nyinyi msogeze tarehe. Yaani kwa sababu kuna unajua kwenye ugomvi wanapopigana watu wawili mnamtazama nani kidogo mstaarabu. Kuna mwingine mnaweza mkamshika ukamwambia usipigane akakubali, mwingine akubali. Kwa watu wanahisi kama hekima yenu ndio inawapelekea watu kuwashauri nyinyi zaidi kwamba kwa nini msisogeze mbele, kwa sababu nyinyi ni watu wa hekima.
Sasa unapomshauri mtu usimshauri kwa maneno tu, usimshauri kwa maneno tu, lazima anatakiwa ajue anakushaurije kurudisha cost ambayo ushaitoa tayari. Mabondia ambao tumewaita ticket zao ziko tayari, bouts 10, bouts 10, 9 ni za kimataifa, moja tu ni ya ndani. Kwa hiyo wageni wote hawa wa kimataifa washalipiwa ticket tayari za kwenda na kurudi, wamesign contract, wanakuja, wamesha sign contract kwa tarehe hiyo tayari wanakuja. Tumelipa kibali TPBRC, gharama hizo, maandalizi ya hoteli ishafanyika tayari, mikanda ishalipiwa tayari na wameconfirm kwa tarehe hiyo. Gharama zote hizi nani anakuja kucover brother? Kwa hiyo ukimshauri mtu kwanza, usimshauri upande wa maneno tu, basi hebu jaribu kumtafutia namna hata upande wa kiuchumi kidogo, kwa gharama ambazo ameisumia zinarudi rudi vipi, nani na cover gharama zote hizi? Ikiwa tayari wageni washaconfirm kuja na wanajiandaa kuja, unawastopisha vipi wale? Na gharama zishakwenda brother, nani analipa hizi gharama zote? Tunapokea ushauri wao ni mzuri, lakini waangalie pande zote mbili.
Sio na nyinyi mna kibunda?
Hatuna kibunda sisi brother, ni wadhamini tunashukuru ambao tumekuwa nao vizuri, ndio wanatuwezesha kuyafanya yote haya. Kwa hiyo sisi kama Mafia hapana, ni wadhamini wetu, tunashukuru GSM, Silent Ocean, Mr. Nani Robi One Pharmacy, tunaye SNA Logistic, ni watu Asas vile vile tunao Dhahabu Cosmetics. Hawa ni watu ambao wanaotuwezesha sisi tukafanya haya yote Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo bila wao hakuna Mafia Boxing Promotion.
La mwisho, mmeshafanya kila kitu kwenye ngumi. President ameshapiga simu mwenyewe huyo hapa, Samia Suluhu Hassan alipiga simu kwenye fight yenu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshakuja kwenye fight zenu. Kwa heshima, safari hii tutegemee kumuona mgeni rasmi nani? Sababu tunajua kwenye top kule tayari mshamaliza, yani kule yani hamna kitachostua sababu tayari kishamaliza.
Mara nyingi huwa tunapata nafasi ya kutembelewa ama kupata ugeni kutoka serikalini. Tunashukuru kwa hilo. Serikali imekuwa ikituitikia sana, baadhi ya viongozi huwa ukiwapa mwaliko basi wanakuwa wanaitikia kwa haraka sana. Jambo la kushukuru, tunashukuru sana viongozi wetu. Kwa hiyo hili tuliache katika brackets, tuliache katika mabano hiyo kama surprise fulani. Nani anakuja safari hii? Nani atakuwa mgeni rasmi? Brother, hii ni knockout ya mama msimu wa 5. Ni jambo la Mheshimiwa Rais hili. Kwa hiyo tutegemee ugeni mkubwa sana kutoka serikalini. Nani tutakuwa naye? Watanzania sasa waje tarehe 26 mwezi wa 7 waone nani tutakuwa naye kama mgeni rasmi siku hiyo. Tuiache katika mabano hii iwe shauku na hamu, watu wapate kujua kwamba nani, tuwaumize vichwa wa Tanzania, nani anakuja kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo hii tunaiacha katika mabano. Kwa hiyo ukitaka kujua nani tutakuwa naye, njoo viwanja vya Posta tarehe 26 mwezi huu wa 7 kwenye knockout ya mama msimu huu wa 5, ushuhudie bouts 10 za kimataifa, 9, moja tu itakuwa ya hapa ndani. Vijana uone hawa wanaweza kutetea mikanda hii yote 8. Mikanda 8 itashindaniwa pale katika usiku, mikanda 8, na tuna hakika kwamba kwa ushirikiano wao, support yao, wingi wao uwanjani utapelekea vijana hawa wa Kitanzania kuweza kuibakisha mikanda hii katika ardhi hii ya Tanzania.
La mwisho, swala umuhimu kabisa, Chino yuko Marekani bwana.
Yuko Marekani, sina taarifa.
Kwa maana mjui kwa yuko Marekani?
Sina taarifa. Ndio naambia wewe sina taarifa hiyo.
Lakini bado bondia wa Mafia.
Hujawahi kuzungumza naye?
Si kuzungumza naye.
Basi hebu mtafute, zungumza naye. Nafikiri majibu yote anayo yeye Chino. Said, yes.
Lakini unajua una taarifa yake.
Wewe ukishampata Zungumza naye atakueleza yeye binafsi. Yes.
Lakini pia watu wameniambia bwana, mwambie Ally, wametumia message hapo. Kwa nini mna pambano la kike? Mabondia wa kike muoni?
Unajua kuna mambo mengine sipendi kuyafichua zaidi, lakini tarehe 24 tuliweka bout ya kike. But unfortunately watoto hawa wa kike sijajua nini kimewatokea, hawakuweza kushiriki, lakini sisi tunajua ni kwa sababu gani. Lakini tukaja tukaona tena katika mapambano mengine, lakini tuliweka bout ya kike tarehe 24, lakini ukatokea mambo ambayo kidogo tukaona tuachane nayo, basi tuendelee na hawa watoto wa kiume vile. Kwa hiyo kuna mambo fulani hivi yapo yapo, ndio maana tunashindwa kuweka bout za kike, lakini tuna shauku kubwa sana na tunapenda katika bout 10, 12, 10, 9 itakavyokuwa, lakini moja iwe ya kike. Lakini kuna masuala fulani fulani hivi yaliingia katikati yakapelekea sisi kutokuwa na bout hizo za kike, lakini tulikuwa nayo tarehe 24 ikashindikana kwa sababu ambazo walisua wao wenyewe binafsi. Sisi kazi yetu ni kuwapa nafasi na kucheza, wao ndio waamuzi, aidha wacheze ama wasicheze. Kwa hiyo hata this time tulifanya jitihada hizo, lakini tukaona pia kuna mambo ambayo yametokea ambayo yako nje ya uwezo wetu, tukaachana nayo. Lakini nafikiri matamasha yajayo tutakuwa nazo za kike hata mbili za ndani, kama Mtanzania mwanamke na bondia kutoka nje wa kike, tutakuwa nazo next time. Yes.
Ni CEO wa Mafia Boxing Promotion Ally Zayumba, tumepiga na story, tumeweza vitu vingi sana. Alikuwa mazuri achukue, unahisi amekukera mwachie mwenyewe, lakini pia swali lake kwa wadau, kwa nini wao wasogeze tarehe mbele? Hiyo ondoka nayo. Yaani kwa nini wao ndio wasogeze tarehe mbele? Watu wengine pia wanaweza kusogeza tarehe mbele. Mimi naitwa Ali Mzuri, tukutane wakati mwingine, sema asante kwa time yako.